Asifiwe. Bwana asifiwe tena. Tunamshukuru Mungu ambaye ametupa muda wa kuweza kushiriki ibada ya leo. Tuliachana siku ya yenga baada ya kumaliza somo za jamaa. Alafu tena tumekutana siku ya leo tukiwa hai sote, ni neema ya Bwana, hatukufanya chochote. Tunasoma maandiko matakatifu katika vitabu vinne. Kitabu cha kwanza tunasoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura 21. Wafalme wa Kwanza 21 andiko la 16 mpaka andiko la 19. Wafalme wa Kwanza 21 tunaanza andiko la 16 mpaka andiko la 19. Alafu baada ya kitabu cha Wafalme tutasoma kitabu cha Wagalatia 6, 7, 9. Tutasoma Wakorintho 9, Wakorintho wa pili 9, 6 mpaka 7. Alafu kitabu cha mwisho itakuwa Mathayo 26 andiko la 52. Tunaanza kwanza usomi katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 21. Neno la Mungu linasema yafuatayo. Kwanza andiko la 16. Na wakati Ahabu aliposikia ya kuwa Naboti amekufa, akaondoka kushuka kwa shamba la mizabibu la Naboti Mwisraeli ili alitwae. 16, 17. Na neno la Bwana lilifikia Eliya Mtishbi kusema, ondoka ushuke kukutana na Ahabu mfalme wa Israeli aliyekaa katika Samaria. Yuko katika shamba la mizabibu la Naboti, pahali alipokwenda kulitwaa. Umwambie ukisema, Bwana anasema hivi, umeua nawe umekwisha kutwaa. Nawe utamwambia kusema, Bwana anasema hivi, pahali imbwa waliporamba damu ya Naboti, pale pale imbwa wataramba damu yako, ndiyo damu yako. Neno la Bwana. Amina. Wagalatia sura 6. Wagalatia sura 6 andiko la 7 mpaka andiko la 9. Neno la Mungu linasema yafuatayo. Andiko la 7 inasema, msidanganywe, Mungu hazihakiwi. Yoyote mtu anapanda ndiyo anafanya nini? Maana yeye anayepanda kwa mwili wake mwenyewe, kwa mwili atafanya nini? Atavuna uharibifu. Lakini yeye anayepanda kwa Roho, kwa Roho atavuna uzima wa milele. Na katika kutenda mema tusichoke, kwa maana kwa wakati wake tutavuna, tusipozimia roho, asema Bwana. Amen. Wakorintho wa pili sura 9. Wakorintho wa pili sura 9 andiko la 6 na la 7 inasema hivi. Andiko la 6 na la 7 inasema, lakini ninasema neno hili, yeye anayepanda kwa choyo atavuna kwa choyo, na yeye anayepanda kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu afanye kama alivyokusudia katika moyo wake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, kwa sababu Mungu anampenda yeye anayetoa kwa furaha. Amina. Kitabu cha mwisho tunasoma Mathayo sura yake ya 26 andiko la makumi mbili, la makumi tatu na makumi tano na mbili, 26:52 inasema hivi. Mathayo 26 andiko la 52 inasema, alafu Yesu akamwambia, rudisha upanga wako pahali pake, kwani wote Wanaoshika upanga wataharibiwa kwa nini? Tushangilie neno la Bwana. Neno letu la asubuhi ya leo linafungua somo ambazo tunazifuata katika juma mzima, somo ambazo zitatuita kwa maisha ya utakaso na maisha matakatifu. Na somo hii ambayo inafungua somo hizi inasema matokeo ya matendo ya mtu hapa duniani na mbinguni. Matokeo ya matendo ya mtu hapa duniani na wapi? Ni ile neno ambayo tunajifunza juu yake asubuhi ya leo, alafu kuanza kesho kwenye vijiji tunaendelea na neno hili katika sura ya namna gani ya kuishi maisha matakatifu hapa chini ya jua. Sababu maisha matakatifu hapa chini ya jua ndio yenye itatupatia jeto ya kuingia mbinguni. Wale ambao wanasoma Biblia wanajua kwamba kuna neno ambalo linasema tafuteni salama na utakaso pamoja na watu wote, sababu pasipo hii hakuna atakayefanya nini. Wakati maandiko matakatifu nasema sababu pasipo hii, hii inamaanisha hii utakaso ambayo imesemwa hapa kwa mwisho mwisho. Alafu tunapozungumza juu ya matokeo ya matendo ya mtu hapa duniani na mbinguni, mnajua vitu au kitu ambacho kinaacha mtu ashindwe kuishi maisha ya utakaso ni matendo. Kitu ambacho kinaacha mtu ashindwe kuishi maisha ya utakaso ni nini? Ni matendo. Alafu mbele ya kuingia katika somo, unaweza sahau mambo mengine yote ambayo utazungumza hapa, lakini nilipenda ujue mambo ine ya kujua. Ukitoka hapa usisahau mambo yale. Mambo ine ya kujua. Jambo la kwanza la kujua, mbele tuingie katika somo, nilipenda ujue kwamba kuna Mungu aliye juu ya yote na anatazama yote. Tuko na wimbo ambayo inasema Mungu ni pahali pote. Mungu ni pahali pote, utamu giza nuru siku zote, Mungu anakutazama hata unafanya nini, Mungu ana. Sasa unakatala kuimba, unakasirika kunani? Kuimba inatunzaka mtu. Kuna Mungu aliye juu ya yote na anatazama yote. Hakuna taka kitu kamoya kenye utafanyaka na Mungu aone. Hata ndani ya moyo wako Mungu anajua na hauyafanya, anakuwa amefanya nini? Ameona. Usidanganywe kwamba kunaweza kuwa kitu ambacho utakifanya na Mungu asifanye nini? Asione na asijue. Ndio maana matendo yote, vitu vyote utakavyofanyiwa, usiwaze kama hakuna mwenye anaviona. Kitu cha pili cha kujua, kitu ya pili ya kujua, nilipenda ujue kwamba yote tunayopata na kuona hapa chini ya jua ni ya muda. Hakuna vitu ambavyo vinadumu hapa. Yote tunayopata, yote tunayoyaona hapa chini ya jua iko na muda yake, na karibuni ile muda hatutaviona tena. Hakuna kitu cha milele hapa. Mnaeleweka eh? Hakuna nini? Nisaidie walimu, waambie mwenye pembeni yako, mwambie hakuna kitu cha milele. Hakuna kitu cha milele. Vyote ambavyo tunaviona hapa ni vya muda, vinapita upesi. Na sisi wanadamu, na sisi tuko kwa muda. Tunaposoma maandiko matakatifu natuambiaka kwamba Tunalinganishwa na maua. Tunaposoma maandiko matakatifu tunatuambia kwamba tunalinganishwa na mvuke. Mvuke ni chile chilumbi. Wakati unaona chilumbi kinaishaka na wazee kama kitaisha. Tunaposoma maandiko matakatifu nasema tunalinganishwa kama vumbi, hatuko hata udongo. Mkwake nasoma ile andiko vizuri. Tuko vumbi. Hatuko hata udongo, tuko poussière. Na ukipenda uone maana valeur yako pale kwenye unaekala kukiti ufanye hivi, utaona poussière, kisha unafanya inaisha mara moja. Ile ndio valeur yako. Bwana Yesu asifiwe. Valeur yako ni vumbi. Alafu unapotembea juu ya mwingine ukumbuke kwamba uko vumbi. Ambia mwiko pembeni yako, mwambie uko vumbi, umwambie tu ile. Hauko hata bulongo, uko vumbi. Ukijua ile itakusaidia ujue kufanya, kusema na kufanya kile ambacho kinafaa, sababu uko vumbi, hauna hata valeur. Kitu cha tatu ambacho nilipenda ujue kwamba, na nilipenda ukielewe sana, usiogope matendo. Hiki kitu nataka kusema hivi. Usiogope matunda, lakini uogope mbegu. Usiogope matunda, lakini uogope nini? Kama haupendi siku moya ukulake pomme de terre, usipandake pomme de terre. Kama siku moya unapenda usikulake mihindi, usifanyake nini? Usiogope matunda, sababu matunda ni kwa kukula tu. Ikishafika pale tufanye nini? Tukule. Lakini kitu cha kuogopa ni mbegu. Kwa lugha nyingine, usiogope kitu, ogopa chenye kinaleta kitu. Mimi nasema mfano juu unielewe. Usiogope sida, ogopa chenye kinaletaka sida. Pale mimi naeleweka sana sasa. Usiogope sida, lakini uogope kenye kinaletaka nini? Sida. Sababu ukiogopa kenye kinaletaka ukimwi hautaisikiaka. Lakini kama unaogopa ukimwi na unapenda vyenyewe vinaletaka ukimwi, utakufaka ukimwi. Sema amen. Kitu ya nne, nilipenda ujue kitu hiki. Unapopanda unapandaka weye peke, au tuseme unapandaka mwenyewe, lakini unapovuna hauvunake weye peke. Tukienda hata katika hatua ya kulima, ukalime uwen, iwakodo uwen, iwakomongo uwen, vekande vya vyera. Basi basi umbe kukarutika, umbe kukarutika. Na byangala bano ngalimijuene imwe nili bya mutenga simulangire. Kakaka byera basha karutika au alinga kuene, alinga katundire, karutika kanatunda. Wasunga karutika katunda hai. Ukielewa hiki kitu kitakusaidia. Unapopanda unapandaka wewe peke, lakini unapovuna hauvunake wewe peke. Na hapa nilipenda nikuambie hapa kuna kitu hapa. Kila kitu yenye mtu anafanyaka hautaikulaka wewe peke. Vitu vyote unaviritisha watu. Kenye hautaritishaka mtu ni mbinguni tu. Alafu niseme kwa maneno ya chini chini juu muelewe. Ebindu byoshiwa nganatokerera bira kubyo kwa bantu, lakini olobula so ngabira kuloko mundu. Wokovu ni ya mtu mumoya, lakini unapofanya matendo, ile matendo yenye unafanyaka weye peke hauikulaka weye peke. Vamingi wanaikulaka hako. Tunaposoma maandiko matakatifu tunaona andiko ambayo yanazungumza juu ya Danieli. Danieli aliishi katika nchi ya Babiloni. Mara kuna watu ambao walipoona anaendelea wakakasirika juu yake, wakaanza panga na mipango ya kumharibu.
Na ile mpango yabo ikafaulu mpaka wakamtupa katika tundu la simba. Lakini matokeo ilipotokea, wenye balifanyaka ile mpango, babibi yabo habakukuwaka, watoto yabo habakukuwaka. Wakati yenye Mungu alifika kiwango cha kuleta malipizi, walikamataka benye baliikalaka, wakasema na babibi yabo wakuye na watoto yabo wakuye, wote wakatupwa katika tundu la simba. Mbele ya kufanya kitu, anja chunguza mara elfu mbele ya kufanya kile kitu, sababu wakati unakifanya, wakati matokeo itakuya, hautakuwa wewe peke, na watoto na banamuke na bajuku na bayomba na bakuikala mparcelle na bageni bakupita, vote banakula ku matunda. Choche kale kwa yatsungo mundu yelupitali imwathaika na obukule kapuka karama inje ntawa mtu wapi kaka kalwala nawu mwanga mwali kushuko nyibo shinye vote hospitali imweke shukushimiso wabya. Ndo maana kila mtu iko na obligation ya kusurveiller mwenzake sana, sababu wakati anafanya vitu kama haufanyi ange na utapekula kako. Usisemake kila mtu kulwake, kila mtu kulwake. Hapana, hapa kudunia, mbinguni kila mtu kulwake, lakini hapa kudunia hakuna vya kila mtu kulwake. Kuna mtu ananielewa hapa eh? Na rejele hapa kudunia hakuna vya kila mtu kulwake, kila mtu kulwake mbinguni, lakini hapa kudunia iko kweli, siwezi enda mumoto juu ya kosa ya mtu mwingine, lakini mimi naweza kula kwa matunda yake. Mali tulisoma katika kitabu cha kwanza Wafalme, mahali tulisoma kuna habari ya Ahaba na habari ya Naboti. Naboti alikuwa mtu ambaye anadharauliwa, hana chochote, alikuwa kana kitu kimoya, alikuwa tu na shamba tu, na ile shamba akakuwa nayo karibu na mfalme Ahaba. Mfalme Ahaba akatamani ile shamba, akapenda ipate, lakini Naboti hakumpatia ile shamba. Sababu ya ile akakasirika. Kukasirika sijui kama ni mzuri kama ni mubaya, lakini wakati anakasirika, sababu alikuwa ameenda oa mwanamke wa mataifa wenye wanaabudu miungu, hawajali na uzima wa watu, abo kuua watu haifai kitu kwao. Akamwambia unahuzunika na unakatala chakula sababu ya hiki, we nyamaza, nitakufanyia ile. Mtu anaweza kukupatia onyo, unawaza na kusaidia, kumbe anakuangamiza. Shika ile sana. Mtu anaweza kukupa onyo, mwanamke akakuya akamwambia, weye tulia, ile shamba itakuwa yako. Hakukuisha muda mrefu, akakuya akamwambia, enda mshamba, Naboti amekufa, na njoo ule kule maimbwa zimeramba damu yake. Naye akasimama na furaha kubwa. Mtu unafurahia damu ya mwenzako kumwangika. Angeliulizaka amekufa namna gani, aligonjwa au ilikuwa namna gani? Kuko watu wanafurahiaka mabaya ya mtu. Na acha nikwambie kitu, mama wenyewe ulifika hapa leo, baba mwenyewe ulifika hapa leo, ukikuwaka mtu wa kufurahia mtu mwingine mabaya yake, maisha yako inabakia kafasi moja. Ile uielewe mzuri. Ukikuwaka mtu, wakati unaona mtu amefika hatua yenye haiko sawa, kuliko kumwombea unafurahi, maisha yako itakuwa kama mabaya kuliko na maisha ya ule mtu. Lakini sisi Wakristo tunaitwa, wakati unaona mtu mwingine katika udhaifu, alafu kuwe na muda wa kumwombea. Akafurahi na akaenda mshamba, akaenda zunguruka mshamba, akazunguruka mshamba kwa furaha. Kama watu wanajisikia unaweza jisikia namna gani wakati unafanyia mtu matendo mabaya? Lakini sababu Mungu halale, akaona kule kumbinguni yake damu ya watakatifu, damu ya watakatifu habaechezake hapo. Bwana Yesu asifiwe. Damu ya watakatifu habaechezake hapo. Wakati yenye Mungu anasikia damu inaongea, akatuma mtumishi wake akasema, uende kwa mfalme, ye ule iko mshamba ya Naboti, na wewe mwambia hivi. Anamwambia unafurahi, si umeua? Si unafurahi? Lakini sikia ujumbe, kwenye imbwa Ziliramba damu ya Naboti, ni pale pale imbwa zitafanya nini? Zitaramba damu yako. Mahali tulisoma katika kitabu cha Wagalatia inasema chochote mtu anachopanda ndicho atafanya nini? Atavuna. Kama unapanda uzalimu utavuna uzalimu. Siku moja ukaenda panda mihindi na ile mihindi inaota kolengalenga, usikule na utakufa. Iwa ya hero muhoko nero muhoko inasa kwa bekusa wa maberia byo tu si wangako chako. Maandiko matakatifu nasema anayeua kwa upanga na upanga ndio yenyewe atafanya nini? Mwache tuzungumze juu ya vitu ambavyo watu wanapanda siku hizi. Alafu utakuwa ukiangalia maisha yako unapanda nini? Na baadaye tunazungumza juu ya matokeo na tunamaliza somo yetu ya leo. Vitu ambavyo watu wanapanda hizi siku. Na nikukumbushe kwamba kile ambacho unapanda ni kile kile ambacho utavuna. Vitu ambavyo watu wanapanda siku hizi. Kitu cha kwanza, watu wanapanda mauaji. Wanapanda nini? Hii mauaji mtaniuliza iko kwa njia gani? Eske mtu anaweza ua? Leo watu wiko na ua. Mauaji ya kwanza ni mauaji ya maneno. Kuko watu wamepanda kuua watu mu maneno. Anasema kitu kiapata hapa, hana uhakika juu ya kile kitu, lakini juu ya kutafuta kuharibisha maisha ya mtu analeta kitu, wakati unakisikia unafanya hivi masikio. Comment ça fait-il que unaweza kusema ule njo mwenyare logaka fulani na hauna uhakika? Weye na mwadefu mwenye iko kule kumsitu ni sawa sawa. Omwata mwadefu shuka muona unaweza kimbia, lakini weye unamchekea mtu, anakupa na kuchakula yake, baada ya kukushibisha kisha unaenda sema maneno, wakati nitasikia anakosa angalie wapi. Hakuna kitu kibaya wakati yenyewe unaweza sema neno kumtu yenyewe hauna uhakika. Huko mlozi kushana na balozi bakubina busiku. Na mwache niwaambie, na balozi bakubina busiku habakwake tena hata. Hizi siku ukipata mlozi wa kubina busiku na wewe niko mlozi tu. Reno wa mabisha sungo muloi oyuka bino mochero na uli muloi. Abaloi bale no banaiswikiria mablangiti wanganalo ano kozerore mpake mushimba se wangasangana mundu mwamesangana seke mukasa takuuma. Mtu mwenye iko tayari kuongea neno yenye hana uhakika nayo ni muuaji. Kisha muangalie kama bauaji ni wangapi. Ile ile yenye uko napanda ndio yenye utavuna. Watu wameua leo, watu ni wauaji sana. Vamusika betu leo ni baadefu, valwana va leo ni banalu, viko na kata mamimba usiku na mchana, usiku na mchana, usiku na mchana. Ile mamimba zenye mko na kata ndio wenye mtavuna. Usiwazi unaweza kata tu mimba tu pafu na vijishe tu hivi. Muulimwengu ya roho umeandika kitu. Umefanya nini? Umeandika kitu. Na muulimwengu ya mwili ulishaandika kitu. Kuko mtu, mimi nasema jua mtu amjue. Na huko watu wengine tu tunakuwa tunasema juu tulikuwa tunawafundisha. Kuko mtu alikuwa ameingia katika unyumba, alafu amefanya miaka 15 hayakazala. 15 wameenda kumadawa, kila dawa yoyote balishakaingia. Bashakafika Kampala, bashakafika Nairobi, bashakatuma na maexamen, bashakafanya nini, banabambia hamuna tatizo yoyote. Balishakafunga vipindi na vipindi wanaomba, balishakafika mukela chumba ya maombi. Kuko vyengine vitu na maombi haitawezaka. Munisikie mzuri.
Kuko vyengine vitu hata uingie na kutoa masadaka ngapi haitaviwezaka. Wakati tunaombea huyu mama, banduku, tunaona hakuna shida yoyote. Nini kinaendelea? Alafu mnajua kuna Mungu ambaye anaona kila kitu. Alafu tukapata ufunuo kwamba kuna kitu ambacho mama hayakasema. Alafu tukaikala na mama. Tukamwambia sema kuko kitu yenyewe akasema. Na njoo yenyewe naacha hauzale. Baba, niko mtakatifu, nishakasema kila kitu tangu utoto wangu, nilikomala mwekudime nikaenda mwemjiseni. Baba manake natoa na moya ya 10 na bwana haiko ya moya ya 10 hapa. Sema. Watu biko na maroho. Na mwache niwaambie kitu. Sasa tunafanyaka somo za deliverance. Mimi nawaambia deliverance iko personnel. Unisikie mzuri hapa. Deliverance iko personnel. Kama haupendi kuwa delivered, hata niombe kwa lugha yenyewe isikane, hata niingie mbinguni nirudie, haitawezekana. Kama weye hauyapenda kujifungua, kila kitu itasimama kwako. Alafu baada karibu ya mwezi mmoja tuko nazunguruka kwa mtu. Alafu siku moja akasema basi kuko kitu nishaka kifanya. Siakaambia mtu. Na hapa njoo kwa mimi nasemea kama njoo kile kinaacha Mungu ananikatala kunipa mtoto basi. Akasema wakati tulikuwa natayarisha mariage. Mnajua zamani mambo ya bibakuli ilikuwa problem. Mundu akaba mwaka akanonda bibakuli ebekashaenda nabyo wewe. Bawre bakataka balunga nero bibakuli na bulabyo nero masohana mundu bamasohana mundu nero mundu yamo mwicho bukule. Omusika mabe fumbrango ko bame mwicho bukule ama yatu hapo kundiendo ikendera yetu. Kandi obukule siba mulume wewe ni kwa baba moya ifi. Kuko watu wenyewe usifanyake kwa mzaha. Kuko mtu kakamata naye agano, kuko watu wenyewe walitoka mbinguni. Munisikie mzuri. Unaweza leta blage kwa watu moya hivi bila kwa watu wengine. Mungu akafunga tumbu yake. Na wakati nyale sema seme basi nilikataka mimba. Alafu wakati alisema alikataka mimba, tukamwambia basi Mungu akuhurumie. Na wewe omba msamaha kwa Mungu. Na wakati nyale omba msamaha kwa Mungu, hakukishaka mwezi akachukua mimba. Reinwa kalu abomo mutunji tututu. Kalu abomo manake mutunji ni mutututu bana bana ba. Kuko vitu vyenye haviombe dawa. Kuko vitu vyenye unariti mu vyenye ulifanya. Unaweza waza nimefanya hiki kitu hakuna mwenye ajui, tumemaliza, lakini kuko mwenye anakuona. Usiwaze ile mimba zenye ushakakata, Mungu alishakanyamaza. Na kuko mwalimu mwingine akasema seme wale watoto wana wachunga. Siku mtafika unasema seme papa karibu, mama karibu, nasema si akazala mbo wewe ule. Ukauliza papa daktari hapa, makazi yenyewe wanapata za bamusika wenyewe wanataka kufa sababu balikata mamimba. Njoo chakula cha watu cha kila siku. Sie betu tunafundisha kama wanafunzi wa Biblia. Munapeleka kama watu kuvisit mbele babatiziwe. Wanamrudisha seko na mimba. Anasema pastor, kama ni wa roho bukwe, wa roho wapi? Oyo kakura tumroho kai kama kule nende. Kama sina mimba banduku akose. Watu wanayua jekatala badi. Wanakuambia sasa muganga hawezi sema kama uko na mimba bure. Na roho habebeshake tena mamimba. Hapana, banduku akose ni mapepo. Ache mapepo. Zilipita wapi? We mwenye mapepo zinakubebesha mimba, uko pepo na wewe hao. Baada ya mazungumzo mengi, karagia sema basi nilipokataka na ndio mnaona. Kile ambacho unapanda ni kile ambacho utavuna. Kuko vitu vya kufanya na vya usifanye. Leo watu wamekuwa wameua.
Kwa upanga. Omundu akakenza Mungu. Unautio mwana yeka, unautio mukali yeka, neri wakenza mukali wabene. Leo ukaenda kumaopito huku isho shepi muti ngapi misana sumu sasa leo timu sumu itwibosi twabiri bya shombo kodo tokala rasho hai kama ziko kama haziko bo wenyewe wanapanaka njo wanayua. Lakini acha nikwambie kile kenye unafanya utakivuna. Kuko mwenye anajali maisha ya mtu, mwenye anajali uzima wa mtu anaitiwaka Mungu. Wakati unapenda umalize uzima wa mtu, unapenda maana yake umalize Mungu. Na acha nikwambie kwamba Mungu hamalizi wake, ni yeye yule yule leo, jana na hata milele. Ndio maana nikwambie mwenyewe uko hapa, usiogope mwenye anaweza uwa mwili, lakini ogopa mwenye ataweza uwa roho. Sababu mwenye ataua mwili atakuwa afanya kitu, anatimiza maandiko matakatifu, anajibebea hukumu ya bure. Mimi napenda lugha ya Daudi. Ye Daudi alijua hii lugha wakati yenye Saulo alikuwa anamfuata sana, anapenda amuue. Kuko siku moya Saulo akakuya na watu 3000 jia kukia tafuta Daudi, ka Daudi kamoya kamoya. Alafu Daudi akajua mipango yote ya Saulo. Wakati alijua ile mipango ya Saulo, akahama akaenda kwengine mlima. Na Saulo akaenda kwengine mlima, maandiko yanasema akaenda lala. Alafu Daudi akaambia mmoja wa mfanyakazi wake, kuya tuende mkambi ya Saulo. Wakati anafika mkambi ya Saulo, anakuta barisha lala busingizi bwa ajabu. Usilalake busingizi bwenye ni pigo. Ile usingizi ya Saulo haikuwa usingizi ya kawaida, ilikuwa kapigo. Maandiko matakatifu yanasema akafika kwenye Saulo, litumo liko pale na chupa iko pale. Ayayayay. Mmoja wa wafanyakazi wa Daudi akasema, Bwana wangu, nipe ruhusa mimi namuua. Mara hiyo Mungu amemweka mumikono yako. Mungu ameweka adui yako mikono yako. Mimi nataka mutsimita mulitu. Halita haiko hata mara mbili, atenda mutsimita linapukia na mudongo mara moja. Ukasema vile njoo Biblia inasema. Alafu niko nasema hao mchabu tembo anasema nitamutsimita na litumo linahurungana mara moja wa mudongo, haitakuwa mara mbili, mara moja. Daudi akasema hiki kitu kiwe mbali nami. Akamwambia sema, nani auwe mtumishi wa Mungu? Huyu ni mpakaliwa wa nani? Ile roho unaweza kuwa na ile roho mwenyewe kuna kutafuta akuue, unamupata, Mungu anamtia mikono yako. Kisha unasema siwezi. Na maneno yenyewe Daudi anasema kwa nini mtu mwata kufaka? Ni bebe laana yake. Mnanielewa eh? Anasema ataendaka kuvita anakufia kule, au atagonjoka anakufa. Wewe cheme na komba, kamata ile litumo na ile chupa tuende. Wakakamata litumo, wakakenza na kulunguo na chupa, wakajenda hapo. Wakati anafika kule ngambo kwenye alikuwa, wakati alikuwa pa karibu hakuna mali sikiaka, lakini wakati amefika mbali ka sauti kamoya, mara moja wote bakalamuka. Mnaona gizi Mungu ni wa makofizio. Tembea na mtu wa Mungu polepole. Ambia mwenzako tembea na mtu wa Mungu polepole. Mwambie tu ile. Tembea na mtu wa Mungu polepole utalalaka. Ye Saulo akasikia sauti kule ngambo. Kisha naambia mtumishi wake Abneri, anasema mnasema mnachunga, nyie wote mnastahili kukufa. Muangalie mkuki wa mfalme iko wapi na chupa yake iko wapi. Echo Saulo chamo omulenge chama chalibya lutambe hakuna kitu. Chiti Saulo, chiti Daudi mwanangu.
Daudi mwanangu oyulwa kasana bebe bakambaka omulenge amaso bahese. Acha watu wote wenye wanakuya juu yako na vita unyamaze, batakuyaka na adabu yote. Bwana asifiwe. Ule njo Mungu mwenye tuliamini, wote wenye walikuya na pression batarudiaka na bana mupumuzi. Secret ni moya, usikue mroho yako na kitu kibaya. Daudi mwanangu akasema, kuanza leo vita iishe katikati yangu na wewe, pardon, viishie kule, viishie kule, viishie kule. Kama uko mwanadamu, mwanadamu mwenzako asikukoseshe usingizi, hapana. Kama uko mwanadamu usitakie mtu mwingine ubaya, sababu wakati unamtakia ubaya uko na panda, na mwenye anapandaka ndio mwana anavunaka. Kitu ya pili yenye watu biko napanda leo, watu biko napanda wizi. Wanapanda nini leo? Watu wanapanda wizi. Mtu amefanya wizi maisha yake. Wizi namna gani? Ukiingia leo muma etablissement, mumajama, wizi wenyewe kwako. Mtu iko tayari kukamata kitu cha mtu na anajua kwamba kiko kyake kwa makusudi mazima. Ndio venye Ahaba alifanya hapa. Anaiba, anajua kwamba haiko chake, akose sababu yeye ni mfalme, iko na uwezo. Mwache niwaambie, kuko mfalme zaidi ya wafalme. Kuko mfalme zaidi ya wafalme. Kama Mungu amekupatia neema, ulizaliwa wa kwanza. Usiwaze sababu ulizaliwa wa kwanza vyote ni vyako, hapana. Kisha na chenye chiko chako na chakula. Kama Mungu amekupatia neema, wewe ndio kuwa na franga mujama, wewe ndio kuwa na franga mukanisa. Usituzimisie moto, vyote vinaishaka. Tunajua bapatro biko huko. Walikuwa kanatembelea yule. Lakini leo na 1000 francs ya kumtosha nzia hapana mpaka muvile ya bajaja haipataki. Maisha inazunguruka. Maisha inazunguruka. Leo watu wanafanya ubaya. Akikuwa na neema na kuwa mkubwa sefini. Leo vajane biko naibiwa sana. Mtu anafiwa na mume wake, na badala ya kufiwa na mume wake, wenye bangelibakia bamuchunge wanamuiba. Leo tuko na bapapa leki ba escroc, tuko na ba grand frère ba escroc. Kila kitu anapenda kungute. Hata ukule vyapata gani hatutakuzikaka navyo. Kutie tena mnapitiza meza ya Bwana, munaihunga na uko nalilisha mtu. Mimi nakuambia dota pliske uko nalilisha mtu, ile machozi ya ule mtu haitakuachaka huru. Kwanza bababa, kwanza bababa. Wamama mwe pole pole kwa hichi. Lakini mwingine sasa tuna mama, bali kukakuwa mwana anaweza nyang'anya vitu vya watu, uwe preparation bana, ewe mama mama na ule. Lakini hii maisha ni ya wababa sana. Mkubwa wake anakufaka. Kisa mkubwa amebakia kuliko akuwe faraja kwa mwenyewe amebakia. Sasa bo na parcela ya nafasi fulani, bo na cheta sita hano, na nani ya hano, na nani weye. Wakati alikuwa kana petronda ulikuwa kaho. Kama uko umu, uko mwele mazingira, mimi nakutangazia kwamba mbinguni haiko yako. Hata kama uzifanyishe, hata kama ufanye nini, hautaingia hata kidogo. Ya kukupasa enda kumurago, uende kumurago, lakini hauna mbinguni. Kama ulishakalilisha mujane umu, kama ulishakalilisha yatima umu, analia machozi juu yako. Nero reno tuwiti abo baba nabo papa leki nabo papa kulutu echo bakabera shene shombene kabyambo mwali wa Filemo oyo wahola ambo keta hiwa iba lubasa bakakumukala aboshi bakalubasa neryo mamalangera bo itwa baba wewe tuna baba wewe itwa baba nerwe basenga neriro kongoto disparition ngoni Maneno ya ndoa habayui tena, maneno ya nini habayui tena, ni walaniwa. Wanaacha mke kulu, hana tena chochote, babiriro kongoto. Esho ni baba muendeshe esho. Kama uko humu, uko mwa ile mazingira, mnajua haifananake watu. Abandu bakambala mabango bakabisa mamuo. Ye baba fulani, ye baba fulani, baba fulani. Kumbe ni imbwa ya mwitu ya kupendokea. Uko mwizi. Wenyewe kuna pasulia watu huku maduka na weye ni sawa sawa. Kuko bwizi wa aesthetic na bwizi wa bubandi wa bunani, wenyu ni wa aesthetic. Leo tuko na wafanyakazi ba mwizi, aba babose wenye biko humu walishakafanya hivi. Unatumika, kumbe kunatumikia mtu. Mtu harizike na mshahara wake. Iko naiba, iko naiba. Reno tuko abafanyakazi anapokea ka $10, lakini ni mpatro kushinda na mpatro wake. Tuko nabo hapa. Alafu unasemaka duka haiendelee yake. Juu ya nini? Unashanje divers, unashanje kwa kuranguria, unashanje wapi? Kuko ka kitu, kuko na katumikia. Hautaenda kafasi. Kuko baba moya aliujisha kila kitu yake. Akasema na ngai hiyo bandu bakaya ngai ya pima. Akaujisha kila kitu, akaacha watoto na mwanamke mulwaye. Akabeba amaenda Oriental. Oriental ya Oriental. Wakati anafika anajiestale mzuri, anapanga kila kitu mzuri, na matunda ya kwanza kwanza wakati aliambia mama, eye mama akandoka nayo. Akandoka nayo. Alafu wakati anataka kuya anarudia juu ya kuye huko. Sakache mulwana. Omulwana au mochano ngate lushaya kambale yemo bana ase base ngamuwatika ya tokolere hao. Ye baba beriasa amabweno yenga ngoma amasonge apela mbo baba omulwana wawu aberesenge bindu byoshi neduka aberechengayo aberegenda sitwashingwale hai neseyo ngabubura kweno sajiri chindu choshi choshi leno mundu akathuba makariti akapanga hikoko kano inapanga endatoko nani endatoko masomo ne maana ke mundu abere oyo nabya utie nyumba ati akayawanza omundu abiri musubye ko zero. Bo nero kabya kitu balimu basi batu basi musamaha ni wa hania bende bendu ukabu wako byo lakini wewe bulito bule mucho. Mtu mumoya anaribisha maisha ya watoto karibu 10. Imagine. Lakini kile ambacho unapanda ndicho unafanya nini? Tuache wizi. Tuache kuiba watu. Kitu ya tatu ambao watu wanapanda hizi siku, watu wanapanda chuki, fitina na vita. Akali akabandu bakasebera ni chuki. Akali akabandu bakasebera wa malwa. Abandu bakasebera malwa masa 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 masa. Abandu bakasebera erehere bendu ebite byangawatikya namebuka muna bahano esomo namabwana ati amalwa wenyu inyu bandu babere isi mwingira yao mu bandu bandu mwamalwa mulwe muholana yeyo muli eyo mutukire bulito tuli eno muholana yeyo kundi mwenziri amalwa mwabasunga momo kali walenga unashahania bandu bandu amalwa alenga bakasunga mokali. Lakini mwache niwaambie, hakuna umaskini kama vita. Ndio maana kama unachokea mtu usinisukume mie kumchokea. Kuko watu wanaanza recruiter watu. Juu umechokea mtu unaanza fanya recruitment. Unaanza recruiter. Nilikuwaka. Kama mlilimenaka kule amalwa wenyu omo vile oko pharmacy mtu kurebulie mu.
Amalwa wenyewe kusho farmasi mubwere we wamabe mwala no mundu mukazi mutengeneze kule bila kusema sababu huyu alikulaka vitu yangu pastere usimuzoee yeko eh? Taye. Ah, mnaeleweka eh? Usifanye recruitment ya watu wa kuchukia, hapana. Kama umechukia mtu umchukie wewe na basi. Na acha nikwambie kwamba mkuchukia mtu hautatoshaka mkitu. Hautatoshaka mkitu. Mkuchukia mtu hautatoshaka mkitu. Neryo wenzi ya malua mulwe. Leo ukaingia mshamaza wengi ni vita zaidi ya vita. Tena heturuturu nje inacheka watu wanagombana. Heturu yenye haina maana. Neryo kasunga mundu nikala na bana beo. Inikala Kambale, Kasereka, Kakule, Sochi, mwase hano. Ngababwira ye baba wenyoyo echatukolera manake abana abo ukataka wahera mubo mochi. Kandi utule muze weka nisa. Ukahera mu bana bo mochi. Oyo manake vitu vyenyu mufanye mwaye yote venye habakukuwakaho mubazuize basingie mwabyo, sababu bakiingia mwabyo venakata kwa shongwangwa. Ah, dino wikire mbeni wamabilo muvile emwalwa no mundu omunzira muyo mukasa uhikeka usabe uhune wizo tibo Kambale namango lobotembo baba wa Filimoni na halia amabo bwana muhanda eso muberako taye ebyo nebehe unapanda nini? Na mnacha bibi nacha leo watu wanachukiana vitu vinyabe na maana vyenye habe na maana. Nimewaambia hapa siku bwana nikasema tunazaliwa sie wote, sie bado tuko Wakristo bakatwa, lakini hatutakuwa sawa sawa. Ah, mimi naeleweka eh? Hatutakuwa sawa sawa. Alafu ukigombana na mtu sababu ya hali yake, ukichukia mtu sababu ya hali yake, unajitesa bure. Kuko watu wenyewe usichukie yake sababu ya hali yao. Omundu amabihimbe nyumba wabuti Nyamuhanga merandeke wamabituhimbira embukuli siritsuro yukahimba kundi hoyiri kabeti bakasha bimbula muno ngashelwa muno ngatebeta pruta nayo mulia na wewe so wete na huimbire neryo kati bo bandu manake bo embukuli siritsuro yukahimba. Mseme amen pastor. Tuache kupanda chuki ndani ya watu, tuache kupanda vita, tuache kupanda fitina, sababu chochote upandacho ndicho unafanya nini? Matokeo gani tunaipata wakati mtu amepanda vitu visivyofaa? Kuna matokeo gani? Matokeo ni mengi sana, lakini mwache niwaambie machache. Ya kwanza, hapa chini ya jua, mwenye anapanda vitu vibaya hapa chini ya jua, kenye atavunaka cha kwanza wanakiitaka haya. Ah, mnaeleweka eh? Hakuna kitu kibaya kama haya. Eshisoni shikanalekewa yihaneka isonga yihanikire. Eshisoni shikanalekiwa huma iso wangahumire sibitakuhumia iwe na wene wetebetako. Busana neshisoni. Munashechewo chino chikatimba abakasome frase bakabambula terre tourne. Ngababwera ute waloloko byosi bechihuo iwatulera. Echihuo chikatimba munabure nenje omunje newe. Usiharibishe mtu, usiayarishe mtu sababu ya vitu, utasikiaka haya siku moja. Kuko watu ambao wametesa watu na wanawaza wamewatesa. Na acha nikuambie mwenyewe uko hapa, mtu mwenye iko na Mungu hautamtesaka hata siku moja. Unaweza waza unazika mtu, hawajafanya kitu. Na acha nikuambie mama mwenyewe uko hapa, baba mwenyewe uko hapa, usiku wake maisha yako siku moja na habayaka kuzika. Ehe. Mnajua kile chaka Yesu anapata utukufu. Yeye chaka Yesu anapata utukufu bali muzarau kwanza. Itika bakuzarau. Mazarau ni kukokotea baraka.
Iwabya ukasaba umaisha uti Nyamuhanga kumbe abandu baneonera ase omundu akakughonera akabere namukuchingulira esyo baraka butsiriminya. Omundu akabya ipura eparasela yawe yebuhunga inapurayo kundi siwuthi yukakubwira inapurayo kweshi akabya inanemukurondera eyindi yekasongomi butsiriminya. Ah, ninawire kwe akabya namukurondera nere iwasaba kwanza omundu ashakutandale isiwuthi okocho wute siwuthamukolera chindu anakuwa na kufungulia milango ya baraka. Mwingine anasema sasa kwa jina la Yesu kuwe mbali nami. Lakini mwache niwaambie, ukisoma maandiko matakatifu, kila mtu yeyote mwenyewe alionaka haiko kitu, juma alikuwa kitu. Ah, mnaeleweka eh? Abandu bane muno mubazikabo. Na acha nikwambie, Yesu ili apate utukufu ilibidi kwanza azaraulike, ilibidi kwanza wamtemee mate, ilibidi kwanza wamupige misumari kumsalaba. Haikutosha, wakasema a tumuzike. Na wakati alifufuka, alifufuka na uwezo mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Acha watu wakuzike, acha watu wamalize maisha yako, waseme hakuna tena kitu, hautaonaka musekwa na ukuanza panda. Anza panda buoze. Unaweza waza huko natesa maharagi, kumbe unaisaidii. Bukabya bwalasa abandu baliomusoma no musekwa. Bwana Yesu asifiwe. Alafu usikwake mtu mwenye atapataka haya. Matokeo ya pili ni kulipa uliopanda na uliotenda hapa chini ya jua. Ebi shibuka kola ukashare hapi. Na mwache niwaambie kitu ya kiroho. Mtu hata kufaka na haya kula kuminyali pandaka. Ah, mnaeleweka eh? Ila uielewe, hautakufaka na hauyakula kubyenye ulipandaka. Alafu matokeo ni kukula vyenye ulipanda. Ya tatu, matokeo unaambukiza kizazi chako. Wakati uko napanda vitu vibaya, unaweza kufa. Unaweza omba Mungu anakurehemu, lakini leo nipenda papatie verite moya. Le pardon n'exclut pas la punition. Mwenye alisikiaka kidonda anakuaka kongolu. Sasa tulikuwa watoto na tundaka kumihiti. Ewa tweri heroka. Nero mukendo muhiti imuhira mo mwamete mahwe. Emwenda na maetso kano emuta omo mbalabala puruke yibete yitendere. Neryo mukima nerateyo emihiti mwikala kuyo emwenda tokohete nero maenda prrrr. Ngababure chiro lwakubana omuhiti akaitsi momokahuna neryo muti mara miomo chisando mo we chikalama, lakini shongolu shichineko bisando kwene mupaka munaburi ebimbunda binisiri kwe shongolu na melu shano epatako kweshimwa kwa chironda ebyo kakola omungu akende kuwanyira, lakini ukashabye unemulia amatunda webyo wahera omungu sali amatunda wetu tukale utu bene bene musika wa mabesha butire wenyu amatunda yo ukaliao omungu nabarikwanyira nebi akanako kakale kwa bulobuholo ukabasunga omundu atenga kutaya lakini aka kashi eriishia kwenyuma ukabyerya esole sawa, ukabyerya esole sawa. Omungu abirikuwanyira lakini amatunda yo ukaliawo. Ah, dinawikire. Alafu nilikuwa kunena wa kusema unaambukiza kizazi chako. Kuko vizazi chenye ni kizazi kilaaniwa. Nishaka papatia hapa somo juu ya mwanamke mjane mwenye mume wake anakufa, lakini alilipaka deni na iko mkaburi. Ah, mnaeleweka eh? Ye Ahaba akaomba msamaha, akasema Mungu nisamehe. Mungu akamwambia nimekusamehe, lakini muzao yako hamutakuwaka mwayata kugombolaka. Abalwa na bosi Siba nishachi kiloko chitumbi. Mungu amemsamehe kweli, lakini matokeo yanafanya nini? Nani hapa unaweza kuwa na vitu kisha uone watoto habariti vile vitu? Ndio maana niliwaambia hapa siku moja nikasema kuko vitu vya kutengeneza, na kati ya vitu vya kutengeneza ni jina yako. Ni nini? Hani abandu eri na resa reka reke na heke ngoko. Hani abandu eri na resa reka reke na otsera owatenga otsera. Hanena abandu wamabihula tu erina uti niko mtoto wa chamuko. Nani? Mara moya mlango inafungwa, inafungwa na bana kukimbia yako. Ebyo ukakola ukabona mtu rabale shinyuma shaube shonzera. Ah, nino wikire kwe. Choche kale ngaba bora no akandu shikuwene lakini kanuwene. Ebyo mundu akola tami bikale kepa mundu yekasi. Busana byo mundu akola owabyembereshiwe. Nisimo kwa mtu ha achesomo echo tu nicha vinyecho nicha vinyecho aba omu batakola papa abandi mubakola abandi bamahunzwa abandi bamaheke begalo abandi bamaheka mabwe leka bana babo balie okomabo baeka sakwa namabe ya mzee. Ah, bandukwe nena mukokola hano ebiro byose sene yato ngashebya naenda kumbe bapeti bamwe bahika hano emwatsomberabo vulore upa. Ah. Alinga chino wikire bosene ya hali abandu bakanaholeyi abapasteri munashoko bakabahola banaotie ubustani babo bwa ndiko munashimuti, lakini hani abakahola ese bapasteri babilebye byakola bambuye tumutwale mu bustani atache basiki chikola elobola, lakini ni heshima tu aende pale na haiko pastor na wangana hola bakutwala. Alafu musiseme vikwa mukasololo manake njoba la bongo haika sololo, tulianzaka kasololo mukazi zetu. Ngabu echo nino wiri je me comprends, je me comprends moi-même. Ndio maana mnataka kuita kutengeneza jina yako. Usiku wake mwenye utakufaka, kisha watoto yako wanakuya nyuma yako, niko mtoto wa nera bano bazare Sudan erinyotana erinyotana nganga bano mfano mumate hani abande babre mumenya adresse yiwe amboyo mwatule sente ye chisomo ase chisomo chalua mwatulangayo nero echabregenda checho nero kawa sati niko mtu mrembo oyo watule sente okabasambo niko mtu ambo oyo watule sente ukosa amazingira wenyuma sha ukakuta yauti. Unaweza katala kunisikia mzuri, lakini niko naongea. Bwana Yesu asifiwe. Tengeneza ili kizazi chako wanapokuja, hata kama hakwenda kama mtogari, waende mtogari nyunga enda kama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana kupatie kibali ukiwa chini ya jua, matendo yako iongee nyuma yako. Unapokufa watoto wako waseme baba alifanya kazi. Matokeo ya ine, unavunja urafiki. Wakati unapanda vitu vibaya unakuwaka huko unavunja urafiki pasipo kujua. Nilipenda hiki kitu kisikie mzuri. Haiko mtu mwe mlizaliwaka naye tunjo anapaswa kusaidia. Et d'ailleurs tulishakaona wenyewe wanasaidiaka watu sana ndio wenyewe wakuzaliwaka nao. Ukikuwa na uhusiano mzuri pamoja na Mungu, unakuwa na uhusiano mzuri pamoja na watu, uko tajiri. Choche kale kukashalangera abandu bakahola ebirose bisosana. Ebinyo mu nyumba nguma kambale mwaka genda abandu bamabuleho bakikala muno. Babuleho bakikala, oho bakikala, oho bakikala. Na kasara kashakwama itweka muno bandu basatu. Bandu basatu. Nero mukati bo echisomo chabiri bya mwa kasololo muliolo bandu babushure kuno munabure sibitusula kuno taye ukakotoka mangwende wa mwenda tushakusebere une mukotoka mangwende. Ah, ninowikire kwe imwamuka tukira buliye ha balimu amukufika kwangu saa mtoto angalikufa siku ndaka unakatakuka tunatakukaka na wewe Watu bo pasteur ama eyehe ni evangelisation tukasha tukaya kuyo ngokotwa matoka. Kuko watu akikwako probleme hakuna na matangazo, unasikiaka na kwenye huko unajileta na tuko pamoja. Tunaweza kuwa mkwaya hata kwa sawa sawa mkwaya oh ndi akako lubanza ilo lito hakulengo lowundi echinene byebyo kakola bo mkipenda mnakatala kusema amena. Usivunje urafiki. Utajiri yenye tuko nayo ni urafiki. Urafiki. Uvyana abandu ndeke, abandu abo bakasha kulusa ya hapa. Uvyana abandu ndeke, abandu abo bakasha kora byo utendesha sunga. Bo sinende bula mundu injenga ibu wako, injenga etoka wako. Naendo mwavyeri ya kwanza oyo anendesho mwavyo ya kwanza yo mwira waye busana nabyo namukolera abwati ye muze wase nende mwavyo moha nendenda muyo moha ngokonera hano ngasunga ne difra kwa jina la Baba Mwana Roho Mtakatifu wa maranda Kenya muhanga nende shasungesha vyosho hai. Lakini nama ikalama hwe class ya kwanza omosho vyo muli ma class A, class D. Nena maikala mahwe ebyo wakola ukasoloma byo euchena hano. Ner ubyo katonga bandu bondeke, ubyo kakola bandu bomuhana ebyo namwendisha vuna byenebyo. Usivunje urafiki. Ya mwisho, matokeo ya mwisho na njoo matokeo ya mubaya ni kupoteza uzima wa milele. Kibaya muvyote ni kupoteza uzima wa milele. Ni faida gani kupata ulimwengu wote kisha upoteze uzima? Bwana, kubali upoteze kila kitu. Kubali upoteze baba, kubali upoteze mama, kubali upoteze mke au mume, usipoteze uzima wa milele. Hatuna miaka 100 hapa. Vakujikaza ni 80. Meba mingi banaisha kama 30, 33, 40, 25, alinga ushishia de no deisha 3, habe 3 jours wana chena hano nero uchena hera evi uchishie 3 jours uchena hera. Abashakulwa barano mutali b'emyaka yino. Nero omo myaka eyo nero chune mundu owakakola betorotoro. Ukona ikura bulikwe. Leno abasika bakatwika ngemeti. Lino abalwana bakatwika ngemeti. Omunja chanewe. Kuliko kupanda mazuri ili uzima wa milele urithi, sababu itakuwa haya kubwa wakati watakwambia ondokeni hapa. Sikufanya nini? Sikukushu. Uzima wa milele usipoteze. Kuwa mlokateri hapa kudunia, mbinguni si kwake mlokateri. Tembea bila viatu hapa kudunia, mbinguni ukuwe na nafasi. Hakuna kitu ambacho tunajivunia hasa mbinguni. Ndio maana nilipenda nikuambie mama mwenyewe uko hapa na ungali hai, utaonaka kwa mabaya yote, lakini mabaya isikutenge mbali na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Ile mabaya mbushane wako isikutenge na Mungu wako. Bwana akubariki. Ninaomba pamoja na mtu, tunaomba pamoja na mtu, mtu mwenye anaangalia maisha yake, na wakati umeona vyenye ulishakapanda